Katika jina la Yesu. Leo nataka nianze kutoa ushuhuda. Kuna watu wengi wanajiuliza kwa nini nimekuwa au nimepewa jina la prophet. Wengi wanajiuliza imekuwaje? Kwa nini nimekutana nini? Mungu amefanya nini? Mimi kwa majina naitwa Ndayishimiye James. Nikawa nimezaliwa sehemu ya Mishamo, Tanzania. Lakini wazazi wangu wamezaliwa Burundi. Sasa mimi nikawa nimezaliwa mwezi wa 6 tarehe 13 mwaka 1989. Sasa tulitoka maeneo ya Mishamo tukarudi wapi? Tukarudi Burundi. Tumerudi Burundi 91. Tukatoka Burundi tukarudi tena sehemu wanaita sijui sehemu ya Tabora. Tumetoka Tabora tena tukaingia maeneo ya Kigoma Kasulu kule. Tumetoka Tabora Kasulu tukaingia kambi ya Mtabila. Sasa tulipofika kambi ya Mtabila, kwa sababu mimi kwa kuzaliwa niko mtoto wa 4 na kwenye familia yetu ni watoto 8. Tumefika pale Mtabila na nilikuwa mdogo. Sasa kipindi nimeanza kuwa nafahamu, nikawa ni mtu mimi naota sana. Nakimbizwa, wanataka kuniua, napanda mti na kadhalika. Tukawa hapo, lakini mimi nikawa ni mtu napenda kila mtu. Halafu mamangu akawa ananiambia, bwana, unajua wewe kipindi huko mdogo umezaliwa, watu wengi walikuwa wanakupenda sana. Watu wengi walikuwa wanakutamani. Unaona? Wewe ulikuwa kama mweupe mweupe, lakini sasa hivi umeshakuwa mweusi mweusi. Nikasema mimi sijui. Unaona? Lakini akawa anaanza kutuhadisia, anasema bwana, mimi kupata watoto imekuwa shida sana. Unaona? Halafu babangu naye akasema mimi huyo mama yenu nimemtolea hela nyingi. Unajua zamani, eti zamani hela ilikuwa nyingi. Akasema mimi ni mtu nasikia, napenda kusikiliza story sana ya mtu. Halafu akaniambia bwana, mimi kipindi nimeolewa sikubahatika kupata watoto. Unaona? Nimeteseka sana, mama mkwe anaanza kunitukana, mawifi zangu wananitukana. Lakini baba yeye ndiye alikuwa ananitia moyo. Mimi nikawa namsikiliza tu. Baadaye akasema mpata mtoto wa kwanza imekuwa shida sana, mtoto wa pili ikawa shida sana. Ndio maana mtoto wa kwanza anaitwa Shukuru, nilikuwa nimetoa jina la kushukuru Mungu. Yaani mimi nikaona mama yangu anaongea mambo ya kimungu sana, nikasema ah, huyo ameokoka. Unaona? Mtoto wa pili akamwita jina la Vumilia, eti kwa sababu yeye alivumilia kipindi hajapata watoto. Nikasema ah, ni majina tu ya kimungu. Unaona? Mtoto wa pili, wa tatu alikuwa anataka kumuita eti Tegemeo, lakini mzee akasema bwana, kutokana na mimi nimezaliwa simuoni babangu na nimesikia babangu anaitwa Rugurika, akamwita Rugurika. Sasa mimi naye nikazaliwa nikaitwa nani? Ndayishimiye. Yaani nikasema ni majina tu ya kimungu. Najivunia kuzaliwa kwenye familia ya watu waliokoka. Sasa tulipokuwa kambini sasa pale, nikawa naota kila siku kila siku kila siku kila siku. Kila siku naota. Naenda shule, baadaye sipendi kwenda. Nikawa na marafiki pale kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Watu wote wanajua mimi napenda marafiki. Unaona? Hivyo kwa hivyo mwaka 2005 karibia na sita, kutokana na kambi tulikuwa tunaishi ilikuwa ni karibu na Na masomo. Na mimi nilikuwa naenda na mama rafiki zangu kwenye masomo. Sasa huo mwaka 2010, 2006 au na tano, kuna kipindi nakumbuka, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kufunga kuku sana. Siku moja radi ilinipiga kwenye miguu, nilikuwa nimeenda kuangalia vifaranga vya kuku, radi pa ikaunguza ndizi, mimi nikasikia kwenye miguu naungua. Na kipindi hicho nilikuwa na mamangu, mamangu anasema walikuwa wametuvamia. Nikasema sasa mbona ilipita kwangu? Lakini mama nikaona kama anajua ukweli lakini hataki nijue. Akawa anapisha vile, akaanza kusema unajua mimi kipindi sijazaa kuna mzimu nimevamia, sijui vitu virefu vyeupe nini na nini na nini. Nikasema sasa kama ulivamiwa na mizimu nini imekwisha kushaje? Kwa sababu mizimu ilikuja kidogo nikamate hivi ikajitupa chini ya kitanda, kila siku kitanda ikawa kinanitemeka. Nikasema sawa. Sasa huo mwaka 2005 kwenda 2006, kutokana unajua kambini, nyumba za kambini, nyumba wazazi ilikuwa hapa na mimi ya kwangu ikawa hapa. Unaona? Hivyo kuwa hapo huo mwaka mimi nikaacha shule, nikaanza kwenda kijijini kutafuta maisha, kwa sababu sisi tumezaliwa sehemu ya kulima. Mimi kweli kama nikishika jembe najua kulima sana, wananijua. Sasa nikiona mimi tukilima ikifika muda wa kuvuna vile wameimba wamelima hivi, akiuzisha mimi haninunulii kitu, anasema kwa sababu dada yangu Vumilia, yeye ndio mtu alikuwa anapendwa sana na mama, alikuwa anapendwa sana mama, kila kitu anampatia. Mimi nikaona wananibagua, nikaanza mimi na rafiki yangu alikuwa anaitwa Hahondi na mwingine rafiki yangu alikuwa anaitwa Minani, tukaanza kwenda kijijini. Tunaenda maeneo ya kijijini huko Tanzania, sehemu ya Mgera, Kilelema huko tunaenda kulima. Shule nikaacha. Na mambo kawa hivyo, nilikuwa naenda narudi. Na sasa huo mwaka 2006 sasa dadangu alikuwa na marafiki zake. Na hao marafiki zake nilikuwa najua kwao ni wachawi. Unaona? Wakawa marafiki hivi, marafiki hivi. Na mimi kwa sababu nilikuwa napatia usafiri na baskeli. Unajua zamani ukiwa na baskeli bwana, ilikuwa sio ya kwangu, ilikuwa ni ya mzee wangu. Lakini mimi ndio nilikuwa naiendesha sana mara nyingi. Kama marafiki wakawa wananitania, oh, huu unampatia rafiki nani usafiri, mchumba wako nini na nini. Sasa siku moja nikamkamata mamangu mkubwa anaitwa Sikora. Nikamkamata usiku, alikuwa amekuja kuniwangia. Sasa nawaamsha nyumbani kwa sababu ni usiku. Yeye akayayuka. Akafika nyumbani kwake akaanza kumuita dada yake. Kwa sababu kwake anamuita Mama Rehema, anamuita. Sasa mamangu naye anamwambia, bwana, nimemkamata mkuu wako alikuwa hapa. Akasema hapana, mmekamata paka au panya. Akasema hapana, mimi sio mtoto mdogo. Unajua watoto wadogo wakianza kusema wanajifikiria kama ni ndoto, ni paka, ni mambo kama hayo. Unaona? Hii ikaisha tu nikapoteza. Sasa 2010, 2006, nikamwachia kwa sababu mimi mara nyingi dada yangu nilikuwa namwachia nyumba, naongea na wachumba zake nyumbani kwangu, kwa sababu hawezi kuwapeleka nyumbani kwa mzee. Nyumba ya mzee ilikuwa hivi, ya kwangu hivi. Sasa nikasikia nilipofika nyumbani, dada yangu Vumilia ananiambia, bwana, unajua nini? Mimi na ule rafiki yangu, kwa sababu rafiki yake alikuwa anaitwa Dolisila, alikuwa anaishi kambi ya Myovozi Mwinyana kule. Eti alikuwa hapa amesema nakupenda. Nikasema mbona mimi sina mazoea naye? Unaona? Sina mazoea naye. Nikwambie ukweli, waliniambia ameingia kitanda, ameingia kwenye nyumba yangu, kwenye kitanda, eti walikuwa wananitafuta. Akaacha ujumbe, eti ule kijana akioa mwanamke mwingine atanijua mimi ni nani. Sasa na mimi nilikuwa najidai mimi, nakaushia kwa sababu nilikuwa naona vitu vingi.
Hapo hiyo zoni nilikuwa naishi zoni F Mtabila wa kwanza, kulikuwa kuna wachawi wengi, kwa sababu usiku kucha nilikuwa naona wanakuja wananiwangia, unasikia fujo wa watu wanapigwa, watoto wanalia. Unaona? Siku moja nikatoka kuangalia mpira, nilivyokuwa nashuka kutoka zoni E, nikafika mahali barabara ya 8, nikaona ng'ombe haina mkia. Sasa nikakimbia nikapita kwa barabara nyingine, ikanikuta kule. Sasa nikasikia ndani mwangu sauti ya Mungu inaniambia wewe nenda, hakuna shida. Mimi nikaenda. Nikafika nyumbani. Sasa ukumbuke huyo mwanamke aliwaachia ujumbe, nikimwacha yeye atafanya kitu cha kimaajabu. Mimi nikakausha nikasema wachawi nimewazoea, wanakuwa wanachezea. Mimi nikalala. Nimelala kuamka kesho. Ndugu yangu nimemtafuta mimi. Wiki moja nilikuwa nimeshamweka ndani ya nyumba. Yaani nimeoa. Mara ya kwanza nimefika, nimelala naye vizuri. Mara ya pili nikaanza kupigwa na wachawi. Yaani wanakuja kwenye pembe, unasikia mwili mzima. Hey. Nimepigwa, nikapigwa. Nyumbani pale hawakuamka. Majirani wengine ndio wamekuja kunisaidia usiku wa manane. Binamu yangu hapo kwenye grupu wanaitwa Zerote. Shemeji yangu anaitwa Bakana.